Aliyekuwa watu wametoka mbali, aliyekuwa watu wametoka sehemu mbalimbali za nchi, aliyekuwa maafa yanakuwa mengi. Mpira si uadui. Kwa nini bodi ya ligi anataka tufanye mpira kuonekana ni adui? Sisi ndio maana unatuona tunachukia mambo kama haya. Sisi tunataka bodi ya ligi watutendee haki. Sisi ni mabingwa wa Tanzania, na kama ni mabingwa tunafuata kanuni. Kwa nini wao kanuni wanazipotosha? Kitu kingine, Karia aliposhuka airport Karia kuna maneno aliongea. Yeye kama kiongozi ilibidi akae chini atafakari yale maneno aliyoambiwa, lakini yeye anaongea maneno kama anasema kwamba viongozi wetu waende wakacheze sinema. Hizo sinema ni sinema gani? Hizo ni lugha za mtaani kusema kwamba watu wakacheze sinema, sinema za X, sinema tofauti. Je, unawadharau wacheza sinema? Sinema ni tasnia nyingine. Sinema ina rais wao, bodi ya filamu ina rais wao. Je, unamdharau rais wa bodi ya filamu kwa sababu wao ni rais wa bodi ya mpira? Kwa hiyo sisi tunaona kwamba anadharau sana. Usiwadharau watu, usiwadharau watu, waheshimu watu. Unapomdharau mcheza sinema, hiyo hiyo sinema ndio watu inaowapa kula, hiyo hiyo sinema ndio inawapa watu madaraka, hiyo hiyo sinema unaidharau wewe ndio inafanya Wamarekani, Uingereza waendelee.
Ujumbe wenu nyinyi kama mashabiki wa Yanga, kuna ujumbe wote, kuna somo lolote mnaweza kulitoa kwa mashabiki?
Ujumbe wetu sisi kama sisi ndio timu bora kuanzia wanawake hadi wanaume, na tunasema kwamba ujumbe wetu sisi, umesikia watu wanavyosema hawahitaki bodi ya ligi. Kwa nini hawahitaki bodi ya ligi? Aliyakuwa tumeshinda na sisi ni mabingwa mara tatu mfululizo. Kuna kasoro bodi ya ligi anafanya. Kwa hiyo akiondoa zile kasoro sisi tutawakubali, lakini kama hawajaondoa zile kasoro zao ni bora wajiuzuru, na kwa kuepusha hii bora wajiuzuru.
Mko tayari kucheza mechi ya dabi?
Hatupo tayari, hatupo tayari.